Ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
Unajifanya
Fresh. Wa KAYUMBA. Tuingie mjini babangu, magorofa anatusubiri town.
Ah, twende.
Fresh. Bwana, kama unafuatilia vizuri Bongo Star Search sasa hivi imekuwa ikifanya vizuri na matukio ya ajabu ajabu kinoma noma. Na kama tunavyojua watu wengi sana KAYUMBA ametokea wapi? Watu wote tumemjua KAYUMBA kupitia Bongo Star Search. Sasa yeye kama msanii ambaye ametokea huko na Bongo Star Search sasa hivi inaonekana inakuja vizuri kwa sababu watu wamekuwa wamejitokeza kwa wingi sana na idea tofauti tofauti. Watu wamekuwa wanakuja na idea tofauti tofauti, imefikia tu watu sasa hivi mpaka wanaingia na majeneza yani. Sasa sijui wewe unaizungumziaje hii Bongo Star Search sasa hivi na wewe kama vile ni msanii ambaye umetokea huko?
Sehemu yote mashindano kama ile, hata ukiangalia talent nyingi za nje zile wanafanya watu wanakuwa na vipaji tofauti tofauti, so japokuwa Bongo Star Search imejikita sana katika kuimba, kwa lazima mtu kidogo ufanye kitu ambacho hata kama asipopita, lakini wewe utabaki tu na nembo kwamba alikuja mtu fulani kapata na jeneza.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa ipo hivyo, ni ubunifu tu, ni ubunifu, ni moja ya vitu ambavyo ubunifu ni vitu vizuri, sio vibaya. Yeah.
Okay. KAYUMBA, ningependa kujua tangu ulivyoshinda mashindano ya Bongo Star Search, sawa, na ukafanikiwa kupita pale kwenye kile kinyang'anyiro na mpaka sasa hivi watu tunamjua KAYUMBA kupitia Bongo Star Search. Hivi mara ya mwisho kuongea na Madam Rita ilikuwa ni lini?
Mwezi uliopita.
Mwezi uliopita.
Yeah.
Okay. Mlizungumzia nini?
Nilikuwa naenda kwenye interview nikamwambia na kwenye interview akaniambia basi poa hivyo hivyo.
Au vipi?
Yeah.
Maana pamekuwa na maneno mengi sana kitani kwamba oh, KAYUMBA naye pia amepitia yale yale waliopitia watu wengine bwana. Mkwanja wake yule naye pia hakupewa ni wala nini, alizulumiwa na ndio maana KAYUMBA tunamuona wa kawaida milioni 50 sio kuishi vile.
Yeah.
Si unajua mitaani tena babangu akulungwa kila mtu akawa anaongea neno lake. Imekuwa riti babangu, yani imekuwa kizazi kabisa. Sasa sijai kukusikia au sijai kuona ukifanya harakati zozote za kujitahidi kufanya collab na msanii yoyote wa nje. Je, una mipango nayo gani hii issue, na ikiwa wasanii wenzio wengi wanaonekana wakitamani kufanya kazi na watu wa nje na wamekuwa wakizungumzia hata kwenye mamedia kwamba mimi bwana nina ndoto ya kufanya kazi na msanii fulani lakini sijapata mtu wa kunifanya nikafanya collab na huyo mtu.
Sasa nikuelekeze kitu kimoja, wasanii wote ambao wanafanya collab na za nje hawaanze kusema kwamba nataka nifanye collab na mtu fulani.
Yeah, of course.
Wanatafuta chini kwa chini, ukishampata, ukishafanya video, ukiona wanaanza kupostiana au wanaanza kuposti picha ipo naye, basi uko tayari mikakati shaka nini shaka sawa. So huwezi jua mimi ninaongea na nani na nani nani, so watu wategemee tu vitu vizuri kutoka kwangu muda wote, saa yote naweza nikafanya jambo lolote. Na uzuri watu kuna YouTube sasa hivi, kuna mitandao ya kijamii ipo wazi, Instagram, kuna YouTube channel yangu, so kote kwanza ukanifuatilia na ukajua update zangu tofauti tofauti.
Yeah, of course kuna mitandao ya kijamii, kuna Instagram. KAYUMBA, wananzengo walikuwa wanatamani kujua bwana, au vipi? Kwamba sasa hivi mshakuwa familia kati ya wewe na mshikaji wetu Lomodo. Au vipi? Mshakuwa familia sasa hivi. Wewe tayari upo kwenye renki fulani ambayo Lomodo inabidi akufuate wewe kwenye ile renki.
Yeah.
Japokuwa mlianza sawa. Sasa wewe kama KAYUMBA utamsaidia vipi Lomodo kufikia sehemu ambako ulipofika wewe na kuvuka hapo ulipofika wewe afike juu zaidi ili muweze kusogeza mziki mbele?
Kama hivyo nimemsaidia, tumefanya collaboration, manake mashabiki zangu nishagawana naye na vitu kama hivyo.
Yeah, of course. Yeah.
So kuna vitu vingi sana namsupport ama vingine sio vya kuviongea, but vipo vitu vingi sana ambavyo tunasapotiana. Lomodo ni mshikaji sana ambaye tunasapotiana vitu vingi, vingine sio vya kuongea. So ipo hivyo, palipokuwa nafasi yangu nitaona na msupport kama hivi nimekuja kwenye jambo lake. Hii ni support kubwa sana kwake, kwa maana mashabiki zangu pia watamfuatilia na vitu kama hivyo. So ipo hivyo. Yeah.
Yeah, of course. Sasa wakiangalia mziki wa Tanzania wakiulizwa bwana, msanii yote akitoka nje akija tu kwa kiulizwa bwana, msanii gani ambaye unamkubali, utasikia mtu anakuambia bwana Diamond, mwingine Harmonize, mwingine Alikiba, ndo wasanii ambao wanajulikana. Ina maana hata rebo zao ndo zinajulikana hivyo, hata kibongo bongo ndo zinaonekana sasa hivi ndo rebo kubwa kuliko ni rebo yoyote.
Yeah.
Wewe kama KAYUMBA ambaye unafanya mziki wa Bongo Flava na unajua mziki the way jinsi ulivyo, ungetamani kuwa kwenye rebo gani kati ya hizi tatu? Yaani unatamani kwamba mimi ningekuwepo pale, mamangu mzazi, mimi ningekuwa sehemu fulani, na hata yule.
Mimi kaka mfanya biashara, kwa lebo yote ambayo itanifuata kufanya kazi na mimi nitaangalia mikataba inaniruhusu kufanya nao kazi, tuna uhusiano mzuri tutafanya. Mimi sichagui kwamba eti nitaenda huku nitaenda huku. No, mimi yoyote itakayokuja kufanya kazi na mimi basi nitasikiliza, kama nitafikiana nao nitafanya nao kazi.
Kuna kipindi palikuwa na tetesi kwamba unaingia King Music pale, lakini mwisho wa siku watu pale kapotea lile jambo lile.
Haikuwa hivyo.
Haikuwa hivyo.
Ni brother wangu Alikiba, tunasapotiana vitu vingi, so ile tunaonesha kwamba baba mimi nimeingia King Music, lakini naweza nisiingia King Music, lakini kana ukaribu zaidi ya nikiingia King Music. So mimi na respect anavyonisupport na mimi namsupport kwenye mambo yake. Ya, akihitaji kufanya kazi na mimi tutakaa, tutaongea, tutafanya kazi, mimi sina tatizo.
Kayumba, tumeona kuna Tilalila mzee, Tilalila, Tilalila mjini. Idea ya Tilalila mzee ilikujia katika wakati gani?
Kwanza Tilalila nilifikiri kwanza kubadilika katika game kwa sababu nimeimba sana muziki ya kubembeleza, so nipo katika kubadilika katika Tilalila, lakini Tilalila niliangalia sana katika klabu na vitu kama hivyo, so kuja kubadilika katika Tilalila, niseme tu kwanza imeniongezea mashabiki wengi tofauti na mwanzo, tofauti ambao wanapenda muziki wa design hiyo tofauti, so ipo hivyo. Mimi nashukuru pia support yao, wamenisupport, jimbo limefika mjini, unajua, so nashukuru, yeah.
Sasa Kayumba, umekuwa ni moja ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye hii tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Kuna siri gani hapa katikati? Kayumba, hebu mashabiki wako pale bwana, watemee cheche.
Ni kufanya kazi kwa bidii tu na respect basi. Yeah, hiyo inatosha. Mimi nashukuru bwana, asante.
Kwa kumalizia malizia, umefanya ngoma nyingi sana, umefanya ngoma nyingi sana.
Asante bwana kaka, nishafanya sana. Washaniuliza.
Ni ngoma ipi ambayo wewe mwenyewe ukikaa unasema dai bwana Kayumba kama Kayumba kweli ngoma hii nilifanya kazi na imenitoa kabisa?
Kiukweli mimi nyimbo zangu zote nazipenda na nazikubali, ila the best kabisa kwa sasa hivi ni Tilalila.
Tilalila.
Yeah.
Bwana.
Bwana, wewe umekaa kizazi kabisa, kibanga 90 juu ya leli, nite J Mnyamwezi K King of Uswazi, na hapa nilikuwa na mwanangu Kayumba Juma. Bwana, huyu jamaa anafanya muziki mzuri. Actually tumeweza kumsikia yale ambayo tulikuwa tamani kuyasikia kwa muda mrefu, watu mlikuwa mna kiu sana. Mmesikia, mmejua kwamba yeye kwenye muziki wake lebo yoyote ambayo atakajitokeza kufanya nao kazi, yani ni fresh. Kata hizo tatu ambazo nimezitaja hapo kati. Kwa hiyo hachagui wala habagui. Alafu ukija kwenye upande wa pili huku ukizungumzia kwa masuala Bongo Star Search, yeye ana noma wala nini, kitita chake walimpa na maisha yanaendelea kama kawaida, na ndio maana unaona anafanya muziki mzuri au vipi? Kizazi kabisa bwana bro.
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, nilikuwa na mwanamuziki Kayumba kafunguka vitu vingi sana hapa kuhusu muziki wake ambao amekuwa akiufanya.
Hello, naitwa Brenda. Please, please, please and please again, usiache kusubscribe PTV Tanzania. Tuna mambo mazuri pale tunatupia kila siku, kila wakati, kila muda. Tembelea hapo kwenye mambo yetu yani. Yeah.